Sana mtazamaji wa Maa Online TV, na kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, hakikisha una subscribe, una like pamoja na kushare. Na leo katika michezo tumeona klabu ya Simba ikifanya vizuri katika michuano ya Afrika, na juzi baada ya ushindi wa bao 4 dhidi ya AS Vita Club ya DRC ya Congo, hatimaye klabu ya Simba imefuzu hatua ya robo fainali ya michuano ya ubingwa Afrika CAF Champions League, wakifikisha alama 13 wakiwa na mchezo mmoja wa mwisho wa kukamilisha ratiba dhidi ya Al Ahly Sport Club ya Misri. Katika mchezo huu uliopigwa Aprili 3, 2021 katika dimba la Benjamin Mkapa, mabao ya Simba Sport Club yalifungwa na Luis Miquissone dakika ya 30, bao la pili likifungwa na Clatous Chama dakika ya 45, bao la tatu likifungwa na Rally Bwalya dakika ya 66, wakati Clatous Chama akimalizia msumari wa mwisho dakika ya 83. Simba Sport Club watamaliza hatua ya makundi ya michuano hiyo wakiongoza kundi A baada ya Al Ahly kutoa sare ya 2-2 dhidi ya wenyeji El Merreikh katika mchezo uliopigwa leo uliopigwa huko Sudan. Hadi sasa Simba wana alama 13, Al Ahly Sport Club alama 8, AS Vita Club alama 4 na El Merreikh alama 2 pekee, wote wakiwa na michezo mitano katika kundi A. Kiukweli hii inatuletea kidogo, inatupa moyo wa Tanzania kwa sababu tukiweka ushabiki pembeni, basi tunajaribu kuangalia tuseme klabu ambayo inaitangaza nchi vizuri, na kwa sasa ni Simba Sport Club inafanya vizuri kwa sababu imefika hatua ambayo kwa Tanzania ilikuwa ni ngumu sana kufika, lakini kwa leo Simba wanatuheshimisha kwa kutufikisha hatua hii. Na tuseme tu kwamba vilabu vingine kama Yanga na vilabu vingine kidogo wajaribu kuangalia sehemu ambapo wamekosea au wanafanya vibaya, iwe ni kwenye usajili au popote pale, ili waweze kufanya yani kuwaiga Simba, yani kujifunza kutoka kwa Simba, kwa sababu siku zote mafanikio ndio yanayohitajika popote pale au kwenye klabu yoyote ile, mafanikio ni mazuri. Sasa ukiweka ushabiki pembeni, lazima uangalie mwenzako amefanyaje akafanikiwa kufika hatua aliyofikia. Na hii kwa Watanzania kiukweli ni furaha kubwa, kwa sababu Simba sasa inaelekea kuchukua ubingwa huko mbeleni. Lakini zaidi tuendelee kuiombea klabu ya Simba, tukiweka ushabiki pembeni, tukiweka usimba na Yanga pembeni, tukishabikia Simba kwa sababu Simba ndo klabu pekee ambayo kwa sasa inafanya vizuri katika michuano hii ya Afrika. Kwa hiyo tujitahidi kuonyesha mapenzi ya dhati kwa klabu ya Simba kwa sababu ndio timu pekee ambayo inaiwakilisha nchi ya Tanzania kimataifa. Asante mwanamichezo mwenzangu. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, hakikisha una subscribe, una like pamoja na kushare.